Naam, mtazamaji, hakika chanda chema huvikwa pete. Dennis Itumbi ambaye ni mtaalamu wa mikakati ya kidijitali amekuwa gumzo kwa miezi michache iliyopita, kwani amekuwa akikosa uteuzi ambao umefanywa na Rais William Ruto pamoja na makatibu wake wa baraza la mawaziri. Mtaalamu huyo wa mikakati ya kidijitali wa Kenya Kwanza ambaye alishiriki sana katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 amekuwa mjadala mkubwa kwa kukosa uteuzi uliofanywa. Wiki chache zilizopita akiwa katika kaunti ya Kirinyaga, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa Dennis Itumbi kwa utawala wake wa Kenya Kwanza. Na kulingana na ripoti za kuaminika za hivi sasa zinazogonga vichwa vyetu vya habari kutoka ikulu ya Nairobi ni kuwa Dennis Itumbi hatimaye ameteuliwa baada ya wiki kadhaa ya uvumi. Uteuzi wa Dennis Itumbi ulijiri jana usiku wakati uteuzi zaidi ulipotangazwa na Rais William Ruto. Mtaalamu wa mikakati ya kidijitali wa Kenya Kwanza Dennis Itumbi kwa sasa ameweza kuteuliwa kwa wadhifa wa juu kama mwanachama wa baraza la talanta za hela. Mtaalamu wa masuala ya mahusiano na watu wengine Charles Gasheru pia ni miongoni mwa wanachama ambao wameteuliwa katika baraza la talanta hela na Rais William Ruto. Baraza litahudumu kwa muda wa miaka 3 tangu wakati wa uteuzi kulingana na ripoti tulizonazo kutoka ikulu ya Nairobi. Dennis Itumbi sasa amejumuishwa rasmi katika serikali ya Rais William Ruto na hii inaweza hatimaye kuweka mazungumzo kwenye uteuzi wake wa wadhifa huo. Nini maoni yako na maoni yako kuhusu uteuzi huu? Letu kama Simulizi Media ni kuweza kumpongeza Dennis Itumbi kwa uteuzi au kwa mamlaka haya mapya aliyoweza kutuzwa na William Ruto.